Kanisa, si ndio? Aya, sasa waheshimiwa, ukikuja hapa na kuomba tu kwa unyenyekevu uchukue dakika moja mbili, kisha mambo yote. Leo tuko na rally mpaka midnight. Sasa kule tutasema yote. Nichukue hii nafasi kukaribisha daktari mmoja. Huyu jamaa alituletea shida sana Busia. Hii shida yote ya Linda Mwananchi ni yeye ndiye amesababisha. Daktari Wilberforce Oundo kutoka Busia County.
Asante sana kanisa, viongozi wenzangu, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa, tunashukuru sana kwa kubali kukuja hapa siku ya leo, na sitasema mengi. Jambo la muhimu sana kanisa, mtuombee, haswa uombee yule
Yule mtu ambaye anakaa wakati huu katika ofisi ya Ikulu ya Kenya, State House. Kwa sababu nini nasema muombee? Ameanza kuwa na hasira ingine haieleweki. Ukimwambia ukweli ni matusi na maneno ambayo haieleweki. Nilikuwa naye Wednesday, nikamwambia ukweli, alikasirika, karibu atume askari wake wanipige, lakini nikamwambia mimi niko mashinani, hapa ni kwetu. Kwa hivyo mmuombee tafadhali. Hiyo hasira is extremely dangerous for the country of Kenya. Mmuombee apunguze hiyo hasira, afanye kazi, siku yake ikifika mwezi mwaka ujao aende nyumbani, awachie Kenya waende mbele. Tuombee sisi pia hapa viongozi, sisi tuna agenda. Yule anasema tuna agenda, yeye ndiye hana agenda. Sisi tuna agenda, tuombee agenda yetu ifaidishe wa Kenya. Kwa mema machache hayo sana, nasema asante sana, Mungu abariki.
Mheshimiwa Daktari, asante sana. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Makueni, mheshimiwa ambaye anaitwa Joshua Kimilu. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pastor, Reverend Bishop, tumeshukuru sana kwa kutukaribisha hapa, na hiyo mahubiri imetujenga na ndio tutatembea nayo. Psalms 121 is a very good verses and I'm so encouraged as I do my politics. Kwa hivyo sisi tunazunguka kanisa, tunawa encourage. We are going around telling the youth, the Gen Zs, wachukue kura. Kuchukua kura, unachukua haki yako. Na sisi tunataka viongozi, viongozi ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu, viongozi ambao wanaheshimu the national anthem, leaders who can respect their leadership in their lead, when they are leading the others. So sisi kama hii timu iko hapa, tunaomba mtuombee wachungaji, tuendelee na kuongoza wananchi na haki na ukweli, tukue na heshima na tukue tunajua tunaongoza wanadamu si wanyama. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante Mwesh, asante sana. Nachukua hii nafasi kutambua Mheshimiwa Winnie Atieno kutoka Siaya County, Mheshimiwa Gordon Onguru kutoka Siaya County, tutaongea kule mbele. Nachukua kutoka kule Siaya, Rarieda. Mheshimiwa huyu mheshimiwa ndio Gen Z kabisa. Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos. Mwesh.
Aya, amesisi Yesu. Kwani mmetukasirikia? Wachungaji, and thank you very much. Lakini kitu moja umenifurahisha, umesema uliingia kwa ndege ukaona warembo. Sasa sijui alikufurahisha aje, lakini hiyo ni poa. Let me say all protocols observed. Kwa majina ni Patrick Makau Kingola, MP Mavoko. Na Mheshimiwa Sifuna na Babu, nataka niwaelezee na timu ya Linda Mwananchi. Mimi kama MP wa Mavoko nachaguliwa wangu na 20% ya votes ya Wamasai. Na nikikuja hapa nimesikia nimekuja nyumbani. Juzi nimekuja hapa kumpigia huyu Maskonde. Nimempigia campaign kubwa sana hapa Narok nikiwa na Mheshimiwa Kimilu, na mimi nashukuru kwamba umekuja na nimesikia ukiongea kama kiongozi. I wish you the best. Nataka pia nimwambie Kasa Roho, ukituona hapa nimesikia tu natambua ODM peke yake. Nataka nikuambie sisi tunatembea na ile ODM ambayo inalinda mwananchi. Na maneno ya kulinda mwananchi, mkitaka mtakuja mtusikie pale. Tunawaambia maneno yote kutoka 1 2 3 mpaka mwisho. Ya mwisho Mkituona tuko hapa, tunatoka party zote, but we are rallying behind this leadership of Linda Mwananchi kwa sababu tunataka kuelezea Mkenya ni vipi tutamlinda na ni vipi amekosewa. Na tukiwa kwa kanisa, nataka kumkosoa tu kiongozi wangu kwamba hata hii kanisa iko viongozi walidanganya sana, na no wonder ndio unaona Mungu amewakasirikia, kila kitu yote tu inaenda one term, one term, one term, one term. Kwa hivyo ni lazima tuisemee hapa, na niseme Maskonde, kwa sababu ulisimama na ukasema unataka kujenga nchi, na nikasikia mchungaji Reverend umemulilia kiongozi Sifuna, na kwa sababu Wamasai umenipatia kura nikakuwa mheshimiwa karibu 3-4 terms now, kutoka mayor ni karibu 5. Nataka niseme pia asante kwa Wamasai. Kiongozi Sifuna, ningetaka kwa hiyo ukuta pia mimi niongeze 50,000 kwa hiyo kazi utapeana ikiongezewa ile ya Maskonde. Najua tuko na zingine ambazo kiongozi atasema. Thank you so much. May God bless you. Asanteni sana. Lakini siri ni kadi, si ndio? Haya.
Huyu mheshimiwa Majenzi, mkumbuke huyu mweshi. Huyu ni mtu ako hatari sana. Alafu pia tuko na mrembo wetu hapa. Wasiseme oh hatutembeenge na warembo. Kuna mrembo hapa na ni mrembo zaidi. Si ni kweli? Mheshimiwa Pauline Njoroge, karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Sitasema mengi, lakini Biblia inasema Proverbs 29 that when the righteous rule, the people rejoice. But when the evil rule, the people mourn. We are mourning as a country. Tunaangalia tunaona watu wamekata capitation ya masomo, wamekata imefika karibu half, wamechukua hiyo pesa wamepeleka State House. Wamereduce pesa ya health, wamereduce kila kitu State House. Budget imetoka 4 billion, sasa wako na 17 billion. Au ni watu wanalilia mwananchi. Cancer, mashini ya cancer Kenyatta, it is broken down. Wamama in some of the public hospitals wanashare vitanda after kujifungua. Mafuriko hatujatayarisha. Tukaanza kufanya hiyo list hapa, tuta spend the whole day here. Lakini tuombe that God may give us righteous people to rule this nation so that we may rejoice. Asante sana.
Asante sana, asante sana Pauline. Sasa tunaenda kwa mheshimiwa kule Kisii, Engineer Obadia Barongo. Karibu mwesh. Gen Z pia.
Covenant Church, praise God. And Asobaboge. Jina langu ni Barongo Badia, mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu, na ningependa kuwajulisha kwamba mimi nakuwa jirani yenu Narok County kwa ward moja karibu na nyumbani kwetu pale inaitwa Shankoe. Sasa mkiangalia jinsi ambavyo leo nimevaa sare ya kushabikia Arsenal, sawa ama si sawa? Jana tulidhalalishwa na Gor Mahia pale Nyayo Stadium, because unajua mimi ni shabiki wa timu ya Shabana pamoja na timu ya Arsenal. Jana Gor Mahia walitufunga 2-1. Leo babu niko mpole, nimekuwa ninaomba pale kimoyomoyo, nimeomba muda mrefu sana ya kwamba hatujawahi kufika final ya Carabao Cup. Hiyo kikombe hatujawahi kushinda kwa miaka 33. Na unajua babu, the best husbands in this country are Arsenal supporters. Kwa hivyo if that is correct, asante sana. Asante sana mami. If that is correct, you can imagine the number of wives who are praying that today Arsenal wins a trophy. So Reverend, mimi nataka kuwa mpole. Wakenya wengi ambao wanaomba kimoyomoyo kwamba Mungu awaonekane kwa ile mchuano ambayo iko leo usiku, na wewe uongeze maombi hapo kidogo ili at least Arsenal ipate kikombe. Mengi tutasema huko nje. Mwenyezi Mungu awabariki.
Wamesema the best husbands wanatoka wapi? Arsenal. Ndio, hao ndio the best husbands, lakini kumaliza ndio hawajui, si ndio wamama? Si mnakubaliana nayo?
Haya, wacha nichukue nafasi kukaribisha mheshimiwa pia Gen Z. Huyu ameteswa sana bungeni. Huyu mheshimiwa amekuwa suspended mpaka yeye ndiye amejirudisha bunge bila permission ya speaker. Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka Kisii County.
God is good and all the time. Hebu tusalimiane hivi. God is good and all the time. Asante sana incoming governor wa Nairobi. Vile mmesikia, mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South ama Kisii Town. Mimi niko kwa hii team ya Linda Mwananchi tukisaidiana na viongozi wengine kuwatetea raia. Nafikiri mmeona nikiwatetea kwa mambo ya SHA, mmeona nikiwatetea nikiwaambia bunge ni kama imeingizwa kwa mfuko na mambo mengine. Reverend, mimi vile unaniona, vile babu amesema, nimeteseka sana katika bunge hili. Mimi walinishika wakanizungusha, hawa DCI, Duale alituma ndugu yake mwingine anaitwa Amin, akanizungusha kutoka Nairobi usiku kucha, wakanipeleka Kisii, mwishowe wakanileta Narok hapa kwa court, na ndugu yangu MCA Maskonde ndiye alikuja kunisaidia kule, lakini Mwenyezi Mungu akafanya njia zake na marafiki zangu wengine wengi, nikafunguliwa, lakini kesi inaendelea tena. Hapo baadaye, sababu ya kutetea raia tena, Duale akatuma ndugu yake mwingine ako pale EACC, tena huyo pia amenikimbiza na EACC na mabarua, lakini mimi bado hawawezi kunisimamisha. Tena baadaye kuna mtu mwingine ambaye tunaambiwa hata anapigwa na bibi yake ambaye ametusimamia huko bunge, akanifukuza bunge ati nisirudi bunge sababu mimi natetea raia. Si mimi niko na nyinyi raia? Si sisi tuko na wananchi? So hata wakitufukuza kule, sisi tuko na wananchi. But niseme kitu moja, for the first time ambayo niliona magazeti last week ikisema ni kama bunge na makoti zimeshikwa zikawekwa kwa mfuko na executive. Nikakuwa na uoga sababu nilikuwa na kesi yangu Alhamisi, nikafikiri pengine koti hiyo pia huyo jaji ameingizwa kwa mfuko, lakini jaji huyo anaitwa Bahati Mwamuye alitoa uamuzi mkali kabisa, akasema Kibagendi arudi bunge aendelee kutetea raia, na akasema hakuna vile unaweza kutumia vitu wajumbe wanaongea kule nje ulete kwenye bunge ukuje kuwadhulumu kwenye bunge. Kitu inaitwa standing orders inaweza tumika tu kwenye bunge kudeal na MPs. Nirudi kuhubiri neno kidogo, vile dada yangu Paulina amesema in Proverbs 29 verse 2 inasema, "When the righteous are in power, the people rejoice." Lakini kukiwa na viongozi wabaya kwenye ushukani, watu wanalia, vile Wakenya wanalia. Lakini pia ukiendelea kwenye Biblia inasema kwa Revelation 21 verse 8 inasema Mungu atawaadhibu vibaya sana wale watu ambao ni waoga. Mnajua watu waoga? The fearful, the sorcerers, wale wasinzi, nyinyi ndio Mwenyezi Mungu atawaadhibu vibaya sana. Kwa hivyo Mungu anasema tuwe na imani na tuwe courageous. We confront these kleptocratic lunatics, tuweze kuwatoa kwenye uongozi, sivyo? Ninawasihi tuende sisi wote kule Narok Town, tukutane pale inaitwa Naivas Grounds, tuweze kuzungumza na raia, tuwaambie vile Wakenya wameamua. Mko kadi nyinyi wote? Mko kadi? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa natambua uwepo wa Osoi Wave 2, tafadhali simama uwevie watu, tutakupatia chance pale utaongea. Huyu ndiye alishikwa ati wanasema alikuwa terrorist na serikali ya Ruto, but si terrorist, mimi ndio nilikuwa wakili wake. Haya, sasa nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa mmoja ambaye pia ni Secretary General ya Azimio, mheshimiwa ambaye anatoka Homa Bay Suba, Mheshimiwa Caroli Omondi. Mwesh, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Babu. Good afternoon, church. Mungu asifiwe.
Milele na milele. Asanteni sana. Ningependa nianze hivi. Entasupa Oloshe Olema. Mko pamoja? Watu wa baba mko? Asanteni sana. Niko na furaha kuja hapa leo, na kwa sababu hatuna wakati mwingi nitaongea machache tu. Lakini nataka kushukuru kanisa na watu wa Maa kwa vile umetukaribisha hapa. Lakini kuna maneno. Mnasikia tu tunaitwa Linda Wananchi, kuna sababu tunaitwa hivyo. Na ni kweli tuwaelezie ni nini. Unajua nyinyi kama watu wa Maa umesimama na baba miaka mingi sana. Na vile umesikia yule mzee akiongea hapa, alimesema tafadhali tuendelee kusimama na nyinyi. So kama mtu alikuwa karibu sana na baba, nataka niwaambie hivi. Leo hii kama Linda Mwananchi tunawapatia ahadi. Tunawapatia ahadi, tutaendelea kusimama na nyinyi. We will work with you, we will stand by you, we will fight for you. Sasa mtatuuliza ni maneno gani tutawapigania kwa niaba yenu. Ya kwanza, kwa lugha ya Kimombo inaitwa representation. Wamasai wamenyanyazwa kwa representation. When the time will come to do boundaries review za constituencies, za counties na za wards, we will make sure it is done in a way that does not reduce the seats held by the Masai people and that protects them from extortion by other communities. Hatutakubali Wamasai watekwe nyara kwa maneno ya uchaguzi. Nyinyi mnanielewa, sivyo? Number 2, maneno ya mashamba. Hapa Masaini, we will defend community land, we will defend group ranches land. Kwa sababu bila hizo, there is no pastoralism. Mtu wa Masai hatakuwa na maisha. Ya tatu ni mambo ya Mau. Hatujasahau mambo ya Mau. Baba alipigania Mau, tutaendelea kupigania Mau. Tunaelewana hapo? Za mwisho, watu wanakuja hapa wanapiga kelele wako broad based, lakini wamesahau zile ahadi baba alipeana kwa Wamasai. Baba alisema kuna barabara inatoka Eore kule kupitia Milele mpaka Naivasha, pale chakula ya Masai inapitia. Imepigwa lami ama bado? Na wanapiga kelele wako broad based. Kama ni watu wa baba, mbona hawajaweka pesa kwa budget hiyo barabara itengenezwe? Wanapiga kelele ni broad based, ni watu wa baba. Kule Orpopongi pale nyama inachinjwa, ng'ombe inachinjwa. Umesikia?
Anapitia majaribio mengi sana. Bishop, kila siku ombea huyu kijana mwenzetu, ombee kabisa, kama yule mwizi ambaye siku ya mwisho, mwezi ni wale wengine, aliambia Yesu, ukifika mbinguni nikumbuke. So mkumbuke kijana wetu Sifuna. Sawa sawa. Alan, nakutambua sana kama comrade. Singejua siku ya leo wewe ndio utaniombea hapa. Huyu tulikuwa naye katika university. Sasa wacha nichukue nafasi kukaribisha the next governor wa Vihiga County. Huyu jamaa karibu afe juzi, ile ndege ambayo ilianguka, na tunajua hizi ndege haziwezi angukanga tu hivyo, lazima kukuange na mtu prominent ndani mmoja, si ni kweli? Kwa hivyo Osotsi, siku ya leo nataka useme yote na useme roho yako, juu siku ya leo tungekuwa tunapanga mazishi yako, na Mungu anakupenda sana. Sasa huyu Osotsi, Mwenyezi Mungu ampatie yale yote ambayo anataka. Na nikimalizia, Comrade Orengo, huyu jamaa, huyu Gen Z, mimi mwenyewe kama Babu Owino nilishikwa na nikakuwa na 12 criminal cases kule kotini. Kisha yeye ndiye alikuwa akikuja pale kunitetea na alinisaidia nikatoka zote. Wakapeleka kesi yangu kotini ya election petition civil case kutoka High Court Ikaenda Court of Appeal, akakuwa. Kutoka Court of Appeal ikaenda Supreme Court, akakuwa. Comrade, Mungu akupatie everything. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Osotsi, karibu sana, Governor wa Vihiga. Asante.
Haya. Viongozi wa kanisa, viongozi wenzangu na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nionyeshe kwa mkono. Mimi ndio yule ambao umesikia babu akisema saa hizi mngekuwa mnafanya matanga yangu, lakini leo niko hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu ananipenda. Unajua, niliona maajabu, yaani niliona kifo ndio hii imekuja, and hakuna chochote ambacho ningefanya. Singetoroka, singefanya chochote, nilikaa tu hapo ninangojea ifanyike. Lakini kwa moyo wangu nikasema, Mwenyezi Mungu, tafadhali, bado niko na kazi ya kufanya hapa Kenya. Na watu kwa hiyo ndege walikuwa wanapiga kelele, wanalia, tukaona kifo ndio hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Aliweza kuhakikisha kwamba sisi wote 38 ambao tulikuwa kwa hiyo ndege tumetoka kwa hiyo ndege bila majeraha yoyote. Kwa hivyo hii ni Jumapili yangu ya kwanza. Mimi nasema Mungu ni mzuri. Mungu ni mwe. Na sasa nataka mniombee kwa sababu nimeogopa kupanda ndege. Ile kitu nimeogopa kupanda ndege kwa sababu watu wamenitumia messages. Wananiambia, Osotsi, wewe ukiingia kwa ndege si tunashuka. Tukiona Orengo akiingia ndege tutashuka. Tukiona babu anaingia kwa ndege tunashuka. Tunaona Sifuna akiingia tunashuka. Tunataka mtuombee kwamba watu wakituona tukipanda ndege wasitoroke, kwa sababu watu wanasema tutafanyiwa ile kitu. Si mnajua ile kitu? Mbele ya kanisa nasema shetani ashi, shetani ashi. Mungu aliona kwamba Osotsi bado ako na kazi ya kufanya hapa Kenya kupitia kundi la Linda Mwananchi. We have a job to do and God knows that. And you know the job. I don't want to say it now. I'm going to say it there. Ya pili, kanisa hili na waheshimu kwa sababu karibu mwezi moja kama mzee Baba Raila Amolo Odinga afariki, alitutuma hapa pamoja na viongozi wengine wa ODM. Mnikubalie niwataje majina hata kama mupendi hiyo majina. Tulikuja hapa kupitia kwa mwenzetu Kazaroho, baba ametutuma, na Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mheshimiwa Ledama Olekina. Tukakuja hapa, na wakati huo Bishop yule mzee mfupi alikuwa hapa, alituhubiria vizuri sana, akatuambia viongozi ambao mko hapa, nyinyi ndio mnafaa mlinde wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanapitia kwa tabu. Na akatuambia mshike mfano wa Baba Raila Amolo Odinga ambaye amepigania Kenya. So tukatoka hapa tukaombewa. Kanisa, mimi nataka kuomba msamaha kwa sababu hiyo maombi ilishika mimi, bado niko na wananchi. Lakini wale wenzangu Walidanganywa na shetani. Si mnajua? Tunazidi kuwaombea kwamba waendelee kusimama na mwananchi wake wa Kenya. Kwa hivyo nawashukuru kanisa kwa sababu ya hiyo. Mimi ni mara yangu ya pili hapa na nitazidi kuja hapa kwa sababu mnaona hata Mungu mwenyewe baada ya hiyo ajali ameniamrisha kwamba kanisa yangu ya kwanza ya kuja kumshukuru Mungu ni hapa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu. Jambo la mwisho kabla sijaita Secretary General wetu Sifuna, nimesikia kiongozi fulani ambayo tulikuwa na yeye hapa akisema kwamba kundi la Linda Mwananchi liko na wabunge watano peke yake, ati wabunge wengi wako pande ile ingine. Mimi nataka kumwambia kwamba wabunge ambao wako upande ile wengine ni uoga tu inawasumbua, wengine ni tumbo zao, wengine ni pesa, mambo ambayo si ya mwananchi. Lakini pia nataka kumwambia kwamba Yesu Kristo alikuwa na watu 12 peke yao, lakini si walibadilisha dunia? Only 12 disciples changed the world. Kwa hivyo sisi katika kundi la Linda Mwananchi hatutaogopa ati tuko wachache. Tutasonga mbele, watatupata wapi? Mheshimiwa James Orengo hapa, ambaye tukimuona tunakumbuka historia ya Kenya. Wakati wa mateso ya Moi walikuwa watu 6 peke yao ambao walikuwa wanaitwa the Six Bearded Sisters. Walibadilisha bunge, hawakubadilisha bunge. Alafu baadaye wakati tulikuwa tunapigania tupate vyama vingi hapa Kenya na tukapata katiba mpya, tukakuwa na kundi la wabunge tena wachache, Raila Odinga, James Orengo, Paul Muite, Gitobu Imanyara na wengine ambao walikuwa wanaitwa Young Turks chini ya Jaramogi. Hao walitupatia vyama vingi ama hawakutupatia? Sasa mimi nataka kuwahimiza wenzangu ambao tuko kwa mrengo wa Linda Mwananchi. Tuko wachache kwa upande wa viongozi, lakini tuko na wananchi wengi wa Kenya ambao wanatuunga mkono kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Nimesema mengi, ile namalizia tu ni kwamba tunasema niko nini? Niko nini? Wacha sasa nimuite ndugu yangu Umwana Wefe, my brother, kiongozi Edwin Sifuna, SG wa ODM, akuja atuongeleshe, alafu aite Mheshimiwa Orengo. Asante sana.
Chukua hivyo. Asante. Asante sana Priska. Thank you very much. Asante. Asante DJ. Asante DJ. Tafadhali naomba tu kwa heshima kwa sababu ya muda. Muda umesonga sana. Tutadance huko nje. Bwana asifiwe. Kwa uongozi wa kanisa hili la CCI hapa Ntulele, viongozi wote ambao wamekuja kushiriki misa hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Huko nyuma hamjambo? Hapo mnaniona vizuri? Huko nyuma hamjambo? Mnaniona vizuri? Bishop na Reverend mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nataka nichukue fursa hii kusema asante kwa uongozi wa kanisa hili kwa kutukaribisha, na najua kwamba baada ya kusikiza hawa viongozi wote wakizungumza leo, niko sure umeona kuna tofauti kati ya hii kikosi ya Linda Mwananchi na wanasiasa wengine, kwa sababu wameweka nidhamu, wameweza kuheshimu madhabahu yenu. Hakuna mtu ametusi mwingine hapa, Hiyo vitu sisi tunawaachia wale jamaa wengine, wao ndio wanajua mchongoano, si ndio? Sisi ni watu wa heshima. Nataka niseme kwa niaba ya hii kikundi, poleni sana kwa ile pressure ambayo mmepata, kwa sababu kuna watu wakisikia tunakuja mahali, si mara ya kwanza. Makanisa mengi tukisikia tukiomba kwamba tunataka kushiriki kanisa fulani, wanatuma wakora kama vile walikuwa wametuma hapa nje, wana threaten mabishop, wana threaten mapasta, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa wafunguliwe madhabahu haya. Na inawauma kwa sababu waliingia uongozeni juu ya mgongo ya kanisa. Juu ya mgongo ya kanisa. Walidanganya makanisa yetu yote hapa Kenya mpaka wakaingia. Saa hii hawana heshima, wanataka kufungia wengine makanisa. Hata ukisucceed kuingia ndani, wanakufuata na tear gas, wanapiga tear gas ndani ya kanisa. Washindwe wasishindwe. Mimi ninasema asante kwa kuwithstand hiyo pressure. Na haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, lakini na nyinyi vile mmesikia hawa viongozi pia sio wachache. Hey, wakifika hapa pia nyinyi mtapona. Na sisi hatutoi ahadi. Sisi hatutoi ahadi. Hawa viongozi tayari wameweka pesa pamoja. Imefika ngapi, Devi? Leta bwana. Nataka tuwapatie ile matoleo kidogo kwa ajili ya kujenga ukuta. Hii ukuta tumesema tunamaliza leo. Hao viongozi wa Linda Mwananchi wamekusanya jumla ya shilingi 350,000. Tunataka upokee hii toleo kwa ajili ya kazi ya kujenga ukuta. Next time wahuni wakikuja itabidi hata waruke ukuta kwanza ndio waingie, si kuingia tu kwa kanisa fwa, si ndio? Kwa hivyo mam, kwa heshima kubwa tunaomba upokee hii. Asante sana. Asante sana kwa viongozi wote ambao wametoa kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna pasta mmoja hapa ametuomba kwamba kama Linda Mwananchi tuweze kuweka nchi ikiwa na amani. Nataka niwahakikishie kwamba kikundi hiki ndicho kikundi ambacho kinahubiri amani kila mahali ambapo tunaenda. Wale wanakuja kutuchokoza ni wale wengine. Kwa mfano, sisi tayari tulipeana ilani kwa polisi kwamba tutakuwa Narok leo. Hatutaki kuvurugwa na polisi, tuingie pale Narok tuzungumze na wananchi, tutoke kwa amani. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunataka kuahidi. Jambo la pili, tunazunguka tukizungumza na wananchi kwa sababu Kenya hii iko katika hali ya hatari sana. Iko katika hali ya hatari. Wakati serikali hii walikuwa wanatafuta kura, walituambia hawatakuwa wanatumia polisi vibaya, hawatakuwa wanatuma DCI na EACC kwa ajili ya kusettle political scores. Na saa hii mmesikia ndugu yetu Kibagendi yuko hapa, anaandamwa kila siku, kila mahali, kwa sababu anazidi kukosoa yale maovu ambayo yanafanyika katika taifa letu. Wewe fikiria, rais wa nchi ambaye ndiye anatakana kuwa patron wa zile hospitali zetu za umma, yeye ndio anafaa kuwa patron wa hospitali ya Kenyatta, yeye anafaa kuwa patron wa hospitali ya Moi kule Eldoret. Kazi imemshinda. Ukienda Kenyatta saa hii, mashini ya kutibu kansa imekuwa chini miezi 3 saa hii. Amewacha ile yake, ameenda kujiweka ati yeye ni patron wa hospitali ya kibinafsi inaitwa Nairobi Hospital. Anatumia polisi kunyakua hiyo hospitali kwa nguvu. Ametuma polisi kushika watu wazee, watu wako na miaka 80, anawashika Friday, mchungaji awaweke ndani, ati alazimishe hospitali ambayo ni private ikuwe hospitali yake. Sasa kama zile zetu za level 5 hapa Narok imekushinda, wewe umeenda kujiingiza kwa serikali, kwa hospitali ya wenyewe. Kwa nini? You are the patron of public hospitals in this country na zimekushinda. You cannot go and be a patron of a private facility. Number 2, aliingia pale kwenye mamlaka, amebadilisha kila kitu. Afya watu wanalia. Ukienda health, ukienda mambo ya masomo watu wanalia. Kule kwenye university, wale mmesoma magazeti juzi, vijana wetu hawapati pesa za HELB kwa sababu gani? Watu wale ambao waligraduate pia wameshindwa hata kulipa HELB kwa sababu hawana kazi. Vijana zaidi ya nusu milioni, they owe HELB 90 billion Kenya shillings. 90 billion. Hii inakuambia we are graduating people from the universities but they have nowhere to go to put into place their skills. Unaniambia wewe umecreate kazi ati ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatuendi university ndio turudi kwa mijengo bwana. Haiwezekani. Tunataka kazi za maana, usituambie mambo ya ati kazi ni kazi. Hapana, tunataka kazi ambayo inaambatana na ile masomo niko naye, Na ambaye inaweza kubadilisha maisha yangu na ya familia yangu. Mwisho kabisa, mimi nimeona vijana wanafanya mambo mazuri huku nje. Nchi imeamka, kila mtu anajua ile kitu inahitajika kufanyika. Nataka niombe tu shirika la IEBC, kwa sababu mimi nikitembea Kenya, nimetembea Kenya, watu wameamua. Watu washaamua. Saa hii hata watu wakipata hiyo ballot wanaweza piga na fujo sana. Leo ndio tumekuja Narok tusikie kama pia watu wa Narok wameamua. Tusikie vile wanasema, si ndio? Lakini IEBC, huyo referee huyo ambaye anaenda kusimamia hiyo mchezo ya 2027, we want to ask that ile technology ambayo wataprocure ya kufanyia uchaguzi kwanza itoke from a reputable company and from a reputable country. Huwezi kuingia saa hii Iran uende utuletee ati mtu ya kuchapisha ballot papers ametoka Iran, haiwezekani. We want technology from a reputable country, countries that hold their companies accountable for the business they do in foreign places. We want that technology to be auditable before and after the election. Sisi wote ambao tutakuwa tunaingia kwa uchaguzi 2027, tunataka tuingie kwa server kabla shughuli ianze, tuhakikishe yule Kamago hayuko ndani, si ndio? Kabla kura zianze kuingia. Na baada ya kuhesabu tena tuangalie kama zile ziliingia ni zile zile ambazo tulipiga, wasiongeze zingine, si ndio? That's the only thing we are asking, and we want multi-party oversight over the system of technology that will be employed for 2027. Other than that, mimi najua Wakenya wameamua na nataka tuwashukuru sana kwa msimamo ambao mmechukua. Viongozi wa kanisa, wiki hii ambayo inakuja ni wiki ambayo itakuwa very very important kwa mambo ya ODM. Sisi wale ambao tunashikilia msimamo wa baba, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Kama babu yuko hapa, babu alitangaza anataka kuwa party leader. Wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea viti wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai, alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader. Tuko na viongozi waoga sana, wanaogopa wananchi. Why can't you subject yourself to the people? Mseme viti yote kutoka kwa party leader kwenda kwa SG, kwa chairperson mpaka mtu wa chini. Hata hapa kwa mashinani, huyu chairman wangu Mheshimiwa Kazaro alienda uchaguzi. Alienda uchaguzi, hajawahi kataza mtu kusimama against him hapa Narok, kwa sababu yeye watu wa Narok wanajua yeye ni mtu wa baba, watamchagua tu. Lakini ananiuliza kama watu wa mashinani walichaguana mpaka kwa polling station, nyinyi wa huko juu mnaogopa nini? What are you afraid of? So we should be subjected to the same. So wacha tuingie hii wiki. Ni vizuri wamesema mkutano iko Nairobi. Yeah. Ni vizuri wameweka mkutano Nairobi. Walikuwa wanatorokanga wakipeleka mikutano huko Mombasa na Kilifi. Sasa wamerudi wapi? Tutapatana mundu kwa mundu. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nikaribishe Governor Orengo atufungie hii hafla. Nasikia mvua imenyesha kule town, tutaingia tu, tutaingia. Sisi hatujaundwa na sukari bwana, hata kunyeshewa ni sawa, si ndio? Asante sana.
Asanteni sana. Asante sana. Na ngoja mketi, tufanye haraka kidogo kwa sababu tunangojewa kule Narok. Mimi kwanza nataka nitoe heshima zangu kwa kanisa. Na nikitoa heshima naona kama mmeweka bendera ya Kenya, na Kenya inastahili heshima. Asanteni sana kwa kuweka bendera ya Kenya. Hiyo ndio sisi kama Linda Mwananchi tunataka Kenya ipate heshima. Mhubiri, if going to heaven is a happy event like you are happy, I'm willing to join you and go with you to heaven. Mimi kwanza nataka niwajulishe ndugu yetu Tuju ametekwa nyara Tuju ametekwa nyara, gari yake imewachwa mahali, vifunguo ya gari iko pale pale, na tumuombee Tuju kwa sababu amepata matatizo mengi sana. Pia Bwana Osotsi, pole sana, Mungu anakupenda. Na chairman wetu Torome, wewe ndio tutatambua wewe kama chairman wa ODM, na wewe ni mfuasi wa baba kamili. Hii wiki tuna mambo ambayo lazima tuangalie vile tutatatua. Mimi najua kwamba Sifuna is still the Secretary General of ODM, and we are organizing a meeting in Nairobi, a People's NDC ambayo inatambua Sifuna as the Secretary General of ODM. Na hiyo itakuwa the People's NDC. It is shameful. It is shameful that the great party of Raila Amolo Odinga can go in the hands of people who have no vision of Raila Amolo Odinga. And it's part of our historical duty to make sure party ya Raila imebaki kwa mkono ya wale ambao wanafuata ideology yake na ile alikuwa ametaka Kenya iwe. So we still have a fight ahead. But I want to tell the church that freedom is coming. Mimi nina hakika freedom is coming. Mteule, freedom is coming. Freedom is coming. And that freedom, we are not going to be given by princes or rulers of this world. We got to fight for that freedom. And you know, the church, I urge you that you are part of this struggle for freedom. You know, when the Jews or the Israelis were in Egypt, God chose his own prophet to deliver his people from slavery in Egypt. So I'm asking the church, you got a prophetic role. You can tell truth to power. And working with you, I know that freedom is coming to Kenya. I know that freedom is coming to Kenya. Msiwe na wasiwasi. This group here, as Osotsi says, people may think there are 3 or 4 of us, but this is where the people are. The people are with Linda Mwananchi everywhere. Yesterday we were with Babu Owino in Rarieda, and you can see where the people are. People are with Linda Mwananchi. Have no doubt about it. Me, in this land of Maasai, I've done so many cases. There's a time when there were two game warders. They were charged with killing Julie Ward, a British tourist. Walikuwa wamemwekelea. Kulikuwa wakubwa ambao waliua huyo msichana na wakalete Scotland Yard hapa, tukafanya hiyo kesi tukafaulu, na wale two warders wakawachiliwa na koti. Hapa pia nimefanya kesi za ardhi kama Kichwa Tembo. Tulikuwa na wazee wa Kimasai, tukaona kwamba Kichwa Tembo iko kwa mkono ya Wamasai. I want to say that part of the struggle that we must have in Narok is about land rights. And land rights in Masaini have been violated and abused for a long time. If you look at this land, this great land, even during the colonial days, they thought the best land was in this beautiful part of the country. So we have to fight as Linda Mwananchi for land rights, not only for the Maa community, but for Kenyans as a whole. And lastly, I want to say here in Nteulule, when we fought for a new constitution, we wanted a new type of presidency, a new type of president, a new type of president. The only president who has come close to that institution is President Kibaki. Kibaki was not running around all over, all over. He just sat at State House, had his meetings, and everything was working. Unajua inaonekana Kenya siku hizi kama Ruto haonekani, hata mvua haiwezi kunyesha. Lakini yeye ni binadamu. So if you are not very careful, we may go back to where we were 10, 15, 20 years ago. 20 years ago. So let's put our hands together and make sure that we fight for Kenya as a free nation of a free people, and God bless Linda Mwananchi so that we can proceed and work for this great nation. Toromo again, asante sana. Na Mungu awalinde nyinyi wote. Asante.
Hakuna mahali utakanyaga. External. External. Ukifika huko ndo watanipatia cable. Nishikie hivi, Job. Job. Nishikie hivi.